Mama Dangote naye kwa upande wake ameweza kutoa shutuma zake moja kwa moja zikipelekea kuweza kulalamika kuhusiana na hili sakata kubwa ambalo linalotembea sasa hivi huko mitandaoni kumhusu mtoto wake ambaye Diamond Platnumz. Na yeye kwa upande wake leo hii ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Watanzania ambacho kitu hamkifahamu kwamba mtoto wangu ni mtoto ambaye wa kipekee sana, ni mtoto ambaye nampenda licha tu ya kuwa star, lakini ni mtoto ambaye nampenda toka muda mrefu, kwa sababu najua magumu ambayo aliweza kuyapitia. Nilipambana naye, nilihaso naye kwa kipindi kikubwa sana. Sitaki kuwaelezea, lakini mnachotakiwa kumjua kwamba mtu yoyote ambaye atakayeweza kumgusa Diamond Platnumz ni sawasawa ameweza kunigusa mama yake mzazi. Ninampenda sana mtoto wangu, haijalishi awe anafanya mambo mazuri, mabaya, anapendwa na wangapi, anachukiwa na wangapi, ila kikubwa ambacho mnachotakiwa kukijua ni mimi kuwa na upendo wa dhati kwa mtoto wangu Diamond Platnumz, hasa pale ninapoona mwanamke ambaye haeleweki eleweki anamchezea akili mtoto wangu, moja kwa moja mimi namwambia achana na huyo binti. Wengi walizungumza kwamba Mama Dangote ndo chanzo cha Diamond kuweza kumpatia Zuchu taraka. Ni sawa, naweza nikasema ni sawa kwa sababu mimi simpendi mkamwana ambaye mwenye tabia za hovyo, hana heshima, kiburi, jeuri, dharau. Simpendi na sipendi mtoto wangu apate kabisa matatizo kutokana na heti mwanamke amng'ang'anie mwanamke ambaye anamdharau, hana heshima naye, yani hafai kuwa mke. Kwa nini? Kwa nini yani? Kwa nini niendelee kuishi na mtu wa namna hivyo? Na kweli nilimsimamia mtoto wangu mimi kumpatia talaka bibi ya Zuhura, talaka hizi tatu alimpatia, na mimi nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaliepusha hili tatizo. Nataka tu niwaambie Wazanzibari sio wanawake wa kuoa kabisa, yani anataka mwanamke amweke kiganjani kwake, na kabila letu sisi hicho kitu hakipo kabisa. Sisi tunachojali ni heshima, hatutaki dharau. Tunachohitaji ni mwanamke kumkea mpenzi wake au mume wake ili maisha mengine yaendelee, lakini sio mwanaume anatoka kazini anarudi nyumbani anakutana na kelele, anakutana na mambo mazito makubwa ambayo hayaelezeki hata kidogo. Hicho kitu kwetu hakipo. Maana Zuchu ilifikia sasa Diamond anataka kumfanyia mke, karudi, mimi sijapika pika sijui nini mambo kibao, mimi sijafanya hivi. Mimi nikaona hichi kitu sio sawa, hichi kitu sio sawa, inabidi nitafute njia ya ziada ili niweze kusolve hili tatizo. E bwana, hizo ndo mambo ambazo alizoweza kuongea Mama Dangote akifunguka kuhusiana na Zuchu anavyoweza kuishi na mtoto wake na moja kwa moja kuweza kufikia talaka. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Wacha nikutakia wakati mwema na siku njema.